إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونصلي على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الغافر المعطي الجواد المنعم، وأشهد أنه بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها المسلمون الكرام، أوصي وأوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن تقوى الله سبحانه وتعالى وصية الأولين والآخرين، وتقوى الله سبحانه وتعالى سبب الفوز في هذه الدار الفانية والدار الباقية. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقد أوصانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بتقوى الله سبحانه وتعالى، حيثما قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ahiba fillah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutuma sala na salamu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa leo tarehe 14 katika mwezi huu wa 8 mwaka wa 2026, ambayo leo ni siku ya kwanza katika mwezi wa Rabiul Awwal au tarehe mosi katika mwezi wa Rabiul Awwal. Na mwezi huu, ndugu zangu katika imani, unayo historia katika Uislamu wetu, pamoja na kwamba ikhtalafa alulama, wametofautiana wanawachuoni kuhusiana na tarehe hiyo, lakini muadhamuhum, wengi wao, ndani ya mwezi huu ndiyo mwezi ambao alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na kwamba wengi wamesema, lakini iko kauli pia inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu sisi kama Waislamu ni mwezi ambao kiusomi kitarehe ni Muislamu kuifahamu historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiposa wako wengine wanaodai kwamba wanamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataandaa sherehe maalumu ya kumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ahiba fillah, katika tambihi ambayo ni tambihi muhimu sana, haijakatazwa kuisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakiwa kuwa kwenye maisha yetu kila uchao, kila siku, na historia yake haijawekewa yaumun maalumun au yaumun muhaddad, siku maalumu kwamba lazima ikifika wakati huo ndio historia isomwe, bali historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni historia inayotakiwa kusomwa kila siku na kufunzwa kila siku, na watu wawe na ile practical tatbiqiyat litibai bisunnati nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa kufata hizo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaunganisha katika hutuba yetu tuliokuwa nayo wiki juzi, ambayo unwani ya hutuba yetu ilikuwa tunafunzana kuthratu talaqi fi mujtamaatina hadhihi, sababu za kukithiri talaka katika mujtamaa wetu huu. Na mimi nasema ahiba fillah, lau kama sisi ni kweli tumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo sio mada yetu hii, ni katika tambihi. Kama ni kweli sisi tumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumuiga vizuri, basi hiyo ni sababu miongoni mwa sababu za kuzuilia pia talaka zisikithiri katika mujtamaa wetu huu. Lakini mbona Talaka zinakithiri, na huku wako watu wanaosema wanamwenzi Mtume na wakaweka siku maalumu, siku ya kupiga vidafu, siku ya kuweka karamu, eti twadai kwamba sisi twamwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kweli. Kumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwa kuhusisha siku maalumu au mwezi maalum, bali tuwe na mtume wetu kila siku, kila asubuhi na kila jioni, kila mwezi na kila mwaka na kila saa na kila dakika, tuwe tunaishi katika mafunzo ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahiba fillah, sababu ya pili miongoni mwa sababu ambazo husababisha kukithiri talaka katika mujtama wetu, adamu alkafaa, ni kukosekaniwa alkafaa. Kafaa ni nini ahiba fillah? Kafaa katika lugha ya Kiswahili, maana lugha ya Kiswahili ni nyembamba katika kufasiri lugha ya Kiarabu, tutatumia neno la ufupisho kusema ni utoshelezaji kati ya mume na mke, au kuwa na usawia kati ya mume na mke. Na ukiangalia kafaa ilivyoelezwa na wanaochuoni, walieleza mambo matano, wakasema hili likipatikaniwa ni sababu ya kuzuilia mipaka ya talaka au ya kuzuilia talaka kuingia kwenye ndoa. Katika haya mambo matano, la kwanza walisema alkafaatu dini wattaqwa, yani huyu mume aliyeoa au anayetaka kuoa na huyu mke aliyeolewa au anayetaka kuolewa, usawia unaotakiwa ni usawia wa kidini na uchamungu. Hawa wawili wanatakiwa wawe ni watu wa kufuata dini na vile vile wawe ni watu wa kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Lakini ikiwa kufuata dini na uchamungu utakuwa kwa mmoja kati ya hawa wawili, bado itakuwa hakuna kafaa, kwa sababu madhara yatakayotokea. Sisi hatujawahi kusikia kwamba kuna watu wameachana sababu swala, sababu ni swala, na hiyo ni sawa katika Uislamu wetu. Huyu ataka kuswali, huyu mwingine si mtu wa kuswali. Ikafikia wakati ukipata mwanamke ambaye ni mutashaddida, pengine mwanamume ndiyo amelemaa katika ibada, wanawake tashaddudi zao katika ibada, yuko tayari akumwagie maji kwenye kitanda ili uweze kuamka na kuswali. Mwanamume yule hakuweza kulivumilia lile, ikawa ni sababu ya kumpigia mke wake au kukosana na mke wake, talaka ikapatikaniwa. Kwa hivyo lazima kuwe na kafaa ya dini na uchamungu kwa hawa watu wawili. Jambo la pili, wanawachuoni wa fiqh wanasema kuwe na kafaa ya akhlaq, tabia. Tabia ziwe zinaendana, tabia ziwe zinaendana na sharia, na tabia pia ziwe zinaendana kihulukia na khalqia, kimaumbile pia. Ya tatu wakasema alqudratu ala alqiyam, kuwe na kafaa, usawia ama usawa katika kuweza kusimamia ile ndoa. Huyu mwanamume ana kawama inayotakiwa, na huyu mwanamke naye pia anatakiwa awe na kawama yake kulingana na ile ndoa vile ilivyo. Kawama ya mwanamume ni kusimamia masurufati yote ya ndani ya nyumba. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu lahum ba'dahum ala ba'd. Kawama ya mwanamume ni kuangalia hawa watu ndani ya nyumba wanakula, nyumba ya watu inalipwa, mavazi yanapatikaniwa, kukitokea dharura za ugonjwa, yule mwanamume yuko tayari kusimamia zote zile responsibilities zake kama mwanamume ndani ya nyumba. Na yule mwanamke naye upande wake atakiwa awe ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kusimamia familia wakati mume wake hayupo. Yeye anaweza kumanage wale watoto wake, ana uwezo wa kumanage mume wake, ajue kwamba mume wangu anapoingia kwenye hali hii natakiwa mimi ni muhandle vipi. Akiingia na hasira natakiwa kuwa vipi, akiingia na furaha natakiwa kuwa vipi, ameingia mume wangu amebeba kitu niwe vipi, ameingia mume wangu hana kitu alichokibeba mkononi mwake natakiwa niwe vipi. Ya nne wakasema ulama an-nasab, kafaa pia inazingatiwa nasaba, yani Wakati mtu anataka kuoa, aangalie nasaba inayoendana na yeye, usiangalie nasaba ambayo haiendani na yeye. Lakini ikhtalafa alulama ala hadha, hili wanawachuoni wa fiqh wametofautiana, wakasema ikiwa lile la kwanza la dini na uchamungu lipo, hata hii nasaba si chochote. Lakini wengine wakaliweka pia ni katika orodha ya kuzingatiwa. Wakati wataka kwenda kuoa, oa nasaba inayoendana katika urf na nasaba yako wewe. Usioe nasaba au jamii ambayo inatofautiana pakubwa kwa asilimia kubwa katika bia, katika kimazingira, katika namna ya kula, namna ya kupanga maisha, kwa sababu hilo litapelekea uambiwe mambo ambayo wewe hayako kwenye uwezo wako, na wale katika jamii yao ni mambo ambayo yako kwenye uwezo wao, na wao wanaamini hilo lazima lifanyike. Sasa hapo pia kutakuwa na suu tafahum baina ya watu wawili hao. La tano wakasema alkafaa, kupatikaniwe alhurriya. Huria manake ni uwazi kati ya mume na mke wake, wa adamu aluyubi bainahuma, na kukosekaniwe kutiana aibu kati yao. Manake kuna wengine wakishaozeshwa baadaye huanza kutiana aibu, yani mume akawa anamtia aibu mke wake kwa baadhi ya mambo, au mara nyingine hata kutia aibu kwenye kabila lao, na mke naye vile vile akawa amtia aibu mume wake au atia aibu kwenye kabila la mume wake. Kwa hivyo ahiba fillah, hii ni nukta ya kwanza kwa siku ya leo, ambayo ni nukta ya pili tukiunganisha katika Ijumaa ya juzi, ya kwamba lazima katika kuzuilia talaka zisikithiri kuwe na alkafaa. Na kafaa tumesema hiba fillah ni haya mambo matano yaliyotajwa na wanawachuoni wa fiqh. Jambo la tatu ambalo likikosekaniwa hili ni sababu ya kukithiri talaka, anasema adamul ihtirami fi zawjayn, kukosa kuheshimiana kati ya wanandoa. Wanandoa wanapokuwa kwenye maisha yao ya ndoa, ihtiram bainahuma, heshima kati yao inafaa kuwa ni hali ya juu. Asema huyu mtaalamu katika masaili ya tarbia, anasema kusipatikaniwe au kukosekaniwa ihtiram wa ihtiqaru ahadu zawjaini lilakhar, heshima ikiwa hakuna kati ya wanandoa na kuchukiana kati ya hawa wawili, ahyanan, mara nyingine, yusabibu bisababi alfaqri au nasabi, ikawa wanachukiana kwa sababu ya ufukara au nasaba au atabai au kitabia au shakl au kimaumbile, ni sababu ya kupatikaniwa talaka. Na haya yapo. Mara nyingine watu wanakosa kuheshimiana kama nilivyotangulia kusema katika nukta hii iliyopita, kwa sababu ya tabia ya mtu fulani. Umsikie mwanamke amwambia mumewe, wewe bana, kula kwako wewe ni sawa na nyani, sawa na nyani, amshabisha mume wake na nyani. Kama imepokewa habari moja, kuna mwanamke mmoja mashaallah, alikuwa ni mrembo kweli, mzuri, na hilo ndio jambo la kwanza tunaloliangalia sisi kwenye kutaka kuoa, sawa, lakini kuwa na umakinifu. Usitafute mrembo sana, hata wewe ukiwekwa naye ni sawa na kuwekwa, yani kumewekwa shilingi 1100. Si unaona hiyo alfarqu bainahum. Sasa huyu mwanamke kwa ule urembo wake, lakini alikuwa na sifa ya kusubiri, alikuwa na sifa ya kusubiri. Manake akiwekwa yeye na yule mume wake ni baina al-mashriq wal maghrib, yani manake huyu mwanamume alikuwa ni ugly, yani hana sura nzuri kabisa, havutii.
Sisi wanaume, na hili hamtapingana na mimi, wanaume wengi kuvumilia ubaya wa mwanamke yani kimaumbile ni wachache kuliko wanawake. Wanawake wana uwezo mkubwa sana wa kumvumilia mume wake kwa sura yake ilivyo, madamu zile responsibilities nyingine takuwa zinapatikaniwa. Sasa huyu mwanamke siku moja akaonekana mwangalia mume wake kwa kipindi hivi, anamwangalia, kisha baadaye akaanza kucheka yule mwanamke, akacheka kweli kweli. Sasa mume akataka kujua huyu mke wake, mbona niangalia, mke wangu mbona niangalia, alafu akicheka, ameona kitu gani kizuri? Mume akamuuliza mke wake, mke wangu kipenzi, umeona kitu gani kizuri leo kwangu, mbona wacheka namna hii? Manake acheka mpaka jino la mwisho laonekana. Mwanamke akamwambia mume wake, wallahi nayaona yale yale ya kawaida, lakini ilikuwa najitizama kwa kioo kipindi kifupi kilichopita, nikaona ule urembo wangu, uzuri wangu, alafu ilikuwa nakuangalia na wewe vile ulivyo mbaya, yani najiuliza ilikuwa kuwaje mpaka ukaweza kunioa. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa amenipatia subra, naweza kuwa na subra ya kuishi na wewe, na siendi kinyume, sikufanyii khiana, sifanyi mambo yote ya aibu, sikudhulumu, kila haki yako mimi najaribu kujitahidi kuitekeleza. Sasa mara nyingine mtu aweza kuwa amemuona yule mume wake ako kwenye sura mbaya akakubali, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa sasa baadaye akaanza kudhihirikiwa na baadhi ya mambo au marafiki zake au wenzake, ikawa kila akiketi akimwangalia mume wake anasema, mimi najuta kuolewa na wewe, yani hata sijui ilikuwaje ukanioa. Manake kila mtoto anayetoka hapa miguu yote inakuwa ya right, wengine wakitoka miguu yote ya left, manake nimeolewa na mwanamume asiye na sura nzuri. Au mwanamume na yeye akawamwambia mke wake, mimi nimekuoa, lakini kwa kweli ilikuwa si lazima mimi kukuoa, manake kila nikikutizama naona kama wanizoma vile. Sasa watu wanatiana aibu, nikikuangalia na kuona kama mnyama mnyama fulani. Mara nyingine hata tukiwa kitandani nitaka nikufunike na shuka uso wako nisikuone, kama nataka kufanya zile shuka. Watu wanatiana aibu vitu kama hivyo, na watu hutukanana matusi makubwa sheikh, watu huambiana maneno makali. Kwa hivyo heshima kwa wanandoa ni jambo ambalo litazuilia talaka isipite, ni sababu ya kufanya talaka isikithiri katika jamii yetu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kuheshimiana, aeleza heshima ni nini. Asema Mtume, khairun nisa, wabora wa wanawake katika swala la kuheshimiana, man nadharta ilaiha sarratka, ni pale utakapokuwa na mwanamke ambaye wewe ukimtizama wafurahika kumtizama kwake. Kinyume chake pia mwanamke akimwangalia mume wake asikia raha, si kwa sababu ya jamal, uzuri wa uso, bali kwa sababu ya ile heshima na ule wema na zile akhlaki mtu anazoziona kwa mume wake au kwa mke wake. Akasema, wa idha amartaha ata'atka, mwanamke mzuri bora ya wanawake ni yule unamwambia na kumwamrisha jambo yeye akasimama kukutii. Ndiyo mume wangu, mmekusikia, saman wa taa, hili nitalitekeleza. Na mwanamume vile vile anaambiwa na mke wake jambo fulani, madamu liko kwenye kheri, ndiyo mke wangu, nimekusikia, hili nitalifanya. Lakini hayo ni machache. Anaamrishwa mtu anasema, si nimekusikia wewe, si ushasema nishakusikia. Taratibu. Ni kweli aweza kuwa umesikia, lakini kwa kurudiwa jambo si kwamba umetohishwa ama umedharauliwa, lakini mimbabi tadhkiri wa tanbih. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha aqsamta alaiha abarratka, unapomwapia mwanamke yule, yani anakufanyia ihsani, anakufanyia wema wewe.
Wa idha ghibta anha, wewe utakapokuwa uko mbali na mwanamke yule, hafidhatka fi nafsiha wa maliha, yeye atajihifadhi, yeye mwenyewe atajihifadhi na atahifadhi mali yako, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni fedha ulizomwachia, ni rasilimali zozote. Mwanamke ambaye ana ihtiramu, ana heshima, anakuwa ni mwenye kujihifadhi yeye, si katika wale wanawake ambao mume wake akitoka na yeye amri ya kutoka ni jalbabu lake ama buibui lake. Mume akitoka akienda kulia na yeye atoka aenda kushoto. Kumefiwa kwenu, hujamwambia mume wake, hajamwambia mume wake, tayari ashajibeba. Bodaboda iko wapi? Maana siku hizi safari za bodaboda, ashatoa simu tayari haraka, njoo bodaboda wangu, bodaboda wangu, fanya haraka. Na ahiba fillah, tuwe na tahadhari sana hawa mabodaboda hawa. Sijasema kwamba ni kazi haifai, yafaa vizuri sana, lakini hii alaka ya mke wako kwamba yeye na bodaboda, bodaboda na yeye, akitaka chumvi bodaboda, akitaka sukari bodaboda, watoto wakitaka kwenda madrasa tena, angalia alasafu shadidi, pengine bodaboda ni mmoja tu, hata ukitaka kumuitia bodaboda mwingine hataki. Kuwa makini ahiba fillah, manake watengeneza fitna kubwa sana. Sasa mwanamke hatakiwi kuwa na namna hiyo, yani manake mume wake ametoka, yeye hayupo, atakiwa awe ni mwanamke mwenye kuhifadhi nafsi yake na kuhifadhi mali yake. Nukta ya nne, ahiba fillah, najaribu kwenda haraka haraka ili tuweze kuzimaliza kwa siku ya leo. Suu dhanni wal khiyana bainahuma, kuwa na dhana mbaya kati ya wanandoa na kuwa na khiana kati yao. Na khiana ni katika kila nyanja, khiana katika swala la tendo la ndoa, khiana katika matumizi. Mwanamume asiwe ni mtu mukhini kwa mke wake. Unao nafasi ya kumlisha mke wako, mlishe katika ile hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia, amekuwezesha. Na yule mwanamke na yeye asifanye khiana ya namna yoyote, asiende kinyume na mume wake, asifanye khiana katika kusimamisha ibada, asifanye khiana katika kuwatizama wale watoto wake. Na vile vile kusiwe na suu dhanni, dhana mbaya. Na sasa tuko kwenye kipindi cha teknolojia, kila mmoja ana simu ya mkononi. Suu dhanni kathura, dhana mbaya zimekithiri, dhana mbaya zimekithiri. Kuna wanaume siku hizi wakipigiwa simu hawazungumzi na simu isipokuwa chooni. Funga mlango huu shekhe, wewe wataka kuoa mke wa pili, oa. Usizungushe zungushe mambo, utawasha moto wa fitna mkubwa ambao hutakuja kuuzima wewe. Na mwanamke na wewe ni mke wa mtu, ukipigiwa simu mbele ya mume wako shika, usijipurukushe, huyu ni shoga wangu, sijui rafiki yangu, mambo ya harusi. Mambo ya harusi zungumza mbele ya mume wako ili tufunge ule mzizi wa fitna. Suu dhanni, ile dhana mbaya isipatikaniwe. Sasa haya mambo ya suu dhanni, kudhaniana vibaya, watu kuwa na dhana mbaya, ni sababu ya kukithirisha talaka katika mujtama wetu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun. Allah anasema, enyi ambao kwamba mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, jiepusheni na kudhania kwa kwingi, hakika baadhi ya dhana ni makosa au ni madhambi. Na aya inaendelea, lakini tunakimbilia muda ili tuweze kutaja nukta nyingine. Nukta ya tano, ahibba fillah, wanandoa, katika ndoa kuna mambo mengi, kuna misukosuko, kuna kupatana, kuna kukosana. Na wanandoa wanapokosana lazima tutafute suluhisho la kuwasuluhisha. Na hii nukta ya tano anasema adamu ajmal hakiman min ahlihi wa ahliha, wale wenye kupatanisha wanandoa ni watu kutoka upande wa mume na wengine kutoka kwenye upande wa mke. Ikiwa hatutapata watu wazuri wa kuweza kuwa mahakimu pindi wanandoa wawili waliokosana katika ndoa yao, hatukupata mtu mzuri, hakimu bora kutoka upande wa mume Na kutoka upande wa mke itakuwa ni sababu ya talaka. Na hili twaliona sana. Mtu amekosana na mke wake, hajatolewa kwenye nyumba, ambeba mabegi yeye mwenyewe akaenda kwao. Alipobisha kwao, watu wa kwao wakamfungulia mlango, wakamuingiza na ndani, kisha wakamwambia tulia hapa, sikusumbue, keti hapa hapa, kwani sisi tutashindwa kukulisha wewe? Naam, hushindi kumlisha huyo mtoto wa kike, lakini kuna mambo mengine utampa, chakula utampa, na kule kwingine kukihitaji. Maana baada ya mtu kula na kushiba, kuna kwingine kuna kuwa na njaa. Sasa mahakimu wabaya upande wa mume na upande wa mke ni sababu ya ndoa ya watu, ni sababu ya ndoa ya wanandoa kuvunjika. Hivyo basi kunatakiwa tupate mahakimu wema na wazuri, wenye kuwa na nia safi, wenye kuwa na nia nzuri ya ndoa ya watoto wao. Watu wamekosana, tujue chanzo cha kukosana kwao ni nini, tuchukue hakimu upande wa mume na upande wa mke, na watu wawe na insafu. Huyu amekukosea nini, ilikuwaje? Tuangalie njia ya kusuluhisha yale majambo, kuliko kumwambia mtoto wa kike kama akusumbua wewe rudi nyumbani. Atarudi nyumbani, atakula pale na atakuwa na watoto. Wale watoto wanahitaji malezi ya baba na mama. Wewe wapatia malezi ya babu. Malezi ya babu na malezi ya nyanya hayawi sawa na malezi ya baba na mama, na hilo tukubaliana nalo. Wale walolelewa na kina nyanya na kina babu wanajua vile wanavyoendekezwa na kudekezwa, tofauti na vile watakavyolelewa na wazazi wao baba na mama. Allah subhanahu wa ta'ala analithibitisha hilo katika Quran, katika suratu An-Nisa aya 35 anasema, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurid islah. Kama ni kweli sisi tunataka islah, hawa wawili walokosana tuchukue hakimu upande wa mume na hakimu upande wa mke, mahakimu walokuwa na nia njema na ndoa, mahakimu walokuwa wazuri, sio wale wakuja yeye amekuja tayari amebeba hasira zake za nyumbani kwake kule. Kama pengine ni shangazi ankosana na mume wake, hasira zile atakakuzileta kuja kwenye kusuluhisha ndoa ya hawa vijana, itakuwa twakosea, na hapo ni sababu ya talaka kupatikaniwa. Sababu ya sita, asihir. Sababu ya sita, asihir ni uchawi, na hili limethibiti katika Al-Quran, katika suratu Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala akituelezea habari ya uchawi akisema kwamba huu uchawi unafarikisha kati ya mume na mke, na ni kweli wanandoa wawe makini sana. Kwanza wawe ni watu wa adhkar, kwa sababu ukiwa kwenye ndoa yako si kila mmoja anafurahia kwenye maisha wewe ulionayo, si kila mmoja anafurahia kwenye maisha wewe ulionayo. Pengine wewe ukila nsima na omena washukuru alhamdulillah, mwanamke mke wako ametulia, na wewe mwenyewe umemakinika pale, umefurisha mashavu vizuri alhamdulillah. Kuna na mwanamke mwingine pale atamani kuingia kwenye ndoa hiyo hiyo, na wengine huingia kwa njia nzuri, lakini wengine huingia katika njia mbaya, pengine akafanya masaili ya sihiri ili wanandoa wale wakosane. Shekhe, sihiri inaweza kusababisha mume akamchukia mke wake, pamoja na mke wake ni mzuri kweli kweli. Kila ukimwangalia mke wako amuona kama kinyago fulani hivi, yani akutishia. Na mume na mke naye akimwangalia mume wake vile vile, yani aona haridhiki. Mimi nishawahi kupokea ndoa ilinishtusha sana. Yani mwanamke ameketi kwenye ndoa zaidi ya mwaka mmoja hajaonana na mume wake, mwaka mmoja na wako, wallahi lazim. Na mtu twaswali naye, tukiuliza sababu nini, wakati tumeketi na wao tumuuliza sababu nini, mbona hujaundama na mke wako? Asema ustadhi, mimi hata sielewi, sielewi kabisa. Yani kila nikija nikipanda kitandani, lugha kidogo ni ngumu, haya tuvuke barabara. Asema lakini kila nikimwangalia mke wangu naona yani haniridhishi, sipati furaha na yeye, namuona kama vile nimelala na dadangu au mama.
Sasa ikawa katika hali ya kumhoji, hizi hali wewe umeziona kwa kipindi gani? Anasema zaidi ya miaka 2, lakini ilikuwa naishi na mke wangu hivyo hivyo twabambana, lakini ilifika wakati ilikuwa na mrembo mwingine usingizini ananifuata. Tena huyu mrembo namkumbuka kabisa paka jina lake, aitwa nani? Aitwa Shamsa. Sura yake waijua? Asema naijua kabisa, sura yake naijua, lakini sijawahi kumuona mtaani wala kijijini hapa, sijawahi kumuona. Lakini kwenye ndoa akija najua kweli Shamsa amekuja. Kisha tuandama na mke wangu yule Shamsa, yule mrembo wangu. Basi kitokea vile asubuhi yake kila nikimwangalia mke wangu namuona kama mnyama, yani ananitishia kabisa. Kumbe huyu bwana amefanyiwa masaili ya sihiri, amefanyiwa sihiri ili akosane na yule mke. Na ziko namna nyingi, tuliwahi kutaja hapa siku moja tukasema hizi anwaa za sihiri, kuna sihiri inaitwa sihru tafriq, yani unaweza kufanywa sihiri, na kwanza sihiri zenyewe huanza kwanza ile siku ya ndoa yako. Zamani watu walikuwa wakiwatuma watu kuwatandikia vitanda vyao vya harusi, kuwatuma kina fulani na kina fulani. Ili jambo tusifanye kabisa, kwenye Uislamu wetu hakuna. Wewe unajua huyo anayekwenda kutandika pale ana nia gani na wewe? Watu walikuwa wakiwekewa vitu pale kwenye matandiko yao. Baada ya ndoa tu amani ya roho yake inakosekaniwa, hana amani, hana amani yeye na mke wake pia hawana amani. Tukitoka hapo, nukta ya pili, wenyewe tunaona ni fakhri. Tukifanya ndoa lazima twende kwenye maholi, na kule kwenye maholi ile nidhamu yenyewe sio nidhamu ya Kiislamu kamwe kabisa. Yanayofanyika kule ni kufungua mlango wa fitna ya mahasidi na wachawi kuharibu ndoa hii. Kutachukuliwa mavideo pale, watu watacheza na miziki, afunguliwa sheitani. Wale ambao wanachuki wanapoona uzuri wa jambo kama lile linawavutia, na kila naye anatamani kuingia kwenye ndoa hii. Huyu alikuwa anamtaka, ameolewa na huyu. Huyu alikuwa anamtaka, hakunioa mimi, amemoa mwingine. Wacha niangalie njia ya mimi kuwafarakanisha. Wakitoka hapo wameanza kuja kuanza maisha. Tunao na majirani sasa. Majirani wako ambao ni wazuri na kuna wengine hawataki uzuri wa ndoa kama ile, wanafanya mambo ya sihiri. Kwa hivyo sihiri ni sababu ya kutenganisha wawili na ni sababu ya kupatikaniwa talaka. Hivyo basi, nasihati ala zauji wa zauja, nasaha yangu kwa anayeoa, kwa mume na mke, tuwe ni watu wa kukithirisha adhkari. Yani sisi tumefundishwa tuwe ni watu wa dhikri. Ukitoka nyumbani kwako lete dhikri, ukirudi lete dhikri, panga muda wako wa kuleta dhikri khalian, peke yako. Sisi nyumba zetu hata Qurani hazisomi, sisi wenyewe hatusomi Qurani, Qurani yenyewe hatuisomi. Hata kuweka ukaweka redio yako ukaweka Qurani pia hatuweki, ni mziki 24/7. Ukiingia ni wasafi, ukitoka ni wachafu, mziki kwenda mbele. Aqulu qawli hadha fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'a astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ndugu zangu katika imani, muda umekwisha na hutuba yetu hapa ndio itakuwa ni hai, itakuwa kikomo. Na hizi baadhi ya nukati tulizozitaja sio ndio ni sababu zote, lakini hizi ni katika zile hama, zile sababu ambazo ndio zimekithiri na zinaonekana katika jamii yetu. Haitafurahisha ikiwa watu watasimama wasokuwa sisi kwenye mitandao ya kijamii na watukane ndoa za Waislamu ya kwamba ni ndoa zisizodumu, na kati sisi wenyewe tunajua sababu ya kutodumu ndoa ile ni ipi na twaweza kusuluhisha vipi. Haitakuwa sahihi na haitakuwa sawa sisi watu ambao tumesifiwa ni umma wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na Uislamu wetu ndiyo dini ya haki, iwe tutakuwa tuna tabia za watu ambao dini yao sio ya haki, watu wa kuchovya chovya, watu wa nikaha zao ambazo hazidumu, watu ambao nikaha zao hazina mielekeo. Sisi ni Waislamu na tuna kanuni zetu tulizowekewa, tuna sharia tuliowekewa na Al-Qur'anul Karim, Na tuna sharia tuliyowekewa na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe ni watu wa kufuata sunna na tuwe ni watu wa kuifuata Al-Qur'anul Karim ili tuweze kusuluhisha ndoa zetu na tuweze kuzifanya ndoa zetu ziwe na amani kila uchao. Allah tujalie kwa haya. Min alladhina yastami'una alqawla. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة وهم أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.